Alienda akatushonesha, akachukua ngozi ya ng'ombe, akatushonesha nayo kitu inakaa kama panty but ni ya ngozi ya ng'ombe and it doesn't have a hole, like inakaa kama panty kabisa. And then ikashoneshwa na zip na ikawekwa na kitu kinakaa ya kipadlock yenye tulikuwa tunavaa ndo daddy, like tukitoka, if we're going somewhere, daddy anatuvalisha hiyo kitu.
And then sasa juu tunavaa kitu baggy ndio mtu asinotice.
Sasa unatembeaje na hiyo?
Mnavaa nguo iko bag?
Eh, ndio mtu asinotice. Sasa juu sasa mtu akinotice atashangaa nini iko ndani.
So hiyo kifuli ni kubwa ama ni ndogo?
Ah, ni akakufuli kadogo aka kamia tu.
Na kii nani anakuwa na?
Ni daddy na anaonekanga kuwa na Alma.
Hello hello guys, Masola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kenye tunafanya, mjua kenye wote tunafanya guys. Unajua mambo ni mingi mazee na kuna vitu mingi hata mademu walifunguka wakasema watasema, unaelewa? Na sasa hivi wamesema kuna kitu wanataka kutuambia kenye sijui, acha tu watuambie tu, unaelewa? Unajua wamefunguka, si ndio? So venye mmesema tu kuna mambo pia mnataka kusema before tulete baba yenu, nataka tu mseme, msiogope. Sawa? Kama ni solution tutatafuta hapo mbele tuone venye mambo itakuwa. Sawa?
Sisi nayo kuna kitu mbaya sisi tunaenda kusema ni kitu mbaya hata Alma anajua na ni yeye na daddy ndo alitengenezesha hiyo kitu na ndo amekuwa wakitu detain nayo. Ikaa daddy alikuwa anaitaka as a symbol of control kwetu. Yeah, that is how daddy alikuwa anaitaka, si ndio Beth? Alikuwa anataka. So apparently unaona huyo mama, unakumbuka ule mama mwenye alikwambia alikuwa anatutolesha mimba? That same woman alienda akatushonesha, akachukua ngozi ya ng'ombe, akatushonesha nayo kitu inakaa kama panty but ni ya ngozi ya ng'ombe and it doesn't have a hole, like inakaa kama panty kabisa. And then ikashoneshwa na zip na ikawekwa na kitu kinakaa ya kipadlock yenye tulikuwa tunavaa ndo daddy, like tukitoka, if we're going somewhere, daddy anatuvalisha hiyo kitu, ye mwenyewe atuvalisha, tunaenda. So unapata in a scenario that kama tulikuwa hiyo alitengeneza after tumeshaenda shule, after tumeshatoka shule. That is when he made those things for us. Na venye tulitoka shule, venye tulimaliza, sasa unapata kama uko na shughuli unaenda, you have to go na urudi haraka sana, because ukienda ukae utakuwa umejimess juu you have to go to the latrine, unafaa kwenda kujisaidia kwa washroom. Utaenda je kujisaidia na daddy amekufunga? That was hiyo ndo alikuwa anatumia ka symbol of control kwetu. Unapata hatuwezi enda kukaa mahali, unapata difference wetu tukienda mahali na wao hatukai, tunatoka mapema. In fact we have very few friends because of that. Unapata kazi tu ni kukaa kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba. Hivyo ndo daddy alikuwa anataka. Alikuwa anataka kama control. We don't know why walikuwa wanafanya hivyo, but unapata ni sisi tu wawili tunavalishwa. Alma hakuwa anavalishwa hiyo kitu. We don't know why.
Juu yeye ni virgin.
Yeah.
A virgin girl yeye havalishwi.
Yeah, we don't know why, lakini Alma hakuwa anavalishwa. Unapata mi na Beth ndo tunakaa ni kama tuko in control. Alma hafanyiwi kitu. Unaona? Yeah, hivyo ndo alikuwa anafanya.
Virgin girl.
So as by the inatuuma sisi pia sisi sahi as it is. Na I think it's good by the umekuja umetusaidia sana because we tulikuwa tumekwama, tulikuwa tunashangaa hii ndo maisha tutaishi.
Iwe virgin girl, mbona wewe nao huko unavalishwa? Hao wenzako wanavalishwa ngozi na wewe naye unakaa tu. Surely, a virgin girl.
Hai.
Mi sijui, ni yeye aliamua hivyo.
Sasa mlikuwa mnavalishwa panty iko na ikiwa imewekwa kufuli.
Eh, then sasa juu tunavaa kitu baggy ndio mtu asinotice.
Sasa unatembeaje na hiyo?
Mnavaa nguo iko bag?
Eh, ndio mtu asinotice. Sasa juu sasa mtu akinotice atashangaa nini iko ndani.
So hiyo kifuli ni kubwa ama ni ndogo?
Ah, ni akakufuli kadogo aka kamia tu.
Na kii nani anakuwa na?
Ni daddy na anaonekanga kuwa na Alma. So ukienda huko nje usikie for example amekutuma place, lazima ungeharakisha juu uweze kurudi mapema, juu ukisikia kwenda haja lazima sasa atumie nini? Atumie funguo. Na kama tulikuwa tunataka kwenda mbali, daddy kuna kagari kadogo by the way. Kuna kagari kadogo Alma alimbuyia. Eh, kagari hapo hivyo. Kanakaa venye kanataka. Alma alimbuyia. So tukitaka kwenda mbali, tukitaka kwenda place kama mbali, hatuendanga na wao wote, tuko wanne.
So hapo hawezi wafunga juu mnaenda mbali.
Hapo hawezi tufunga. Juu tunaenda mbali na tuko na yeye. Lakini sasa kama daddy hayuko around, hiyo kitu nao lazima utavalishwa, upende usipende. Hapa
Na hiyo ndio ilifanya daddy mpaka akatuambia tukuje kwa tuishi kwa nyumba ya Alma.
Sasa inamaanisha kitaka kwa kula mnatoa ngozi. Ama hiyo ngozi mnavaa tu mkitaka kutoka.
Hapana. Hiyo ngozi daddy alikuwa tuvalisha tu tukitoka out of his sight.
Sasa mkikuwa kwa nyumba hapo mnavaa nguo fupi fupi hizi ili ndio mkae kwa amani kwa nyumba hapo.
So alikuwa anasema mwili zenyu ni zangu. Mimi ni baba yenyu.
Hey, na pesa yangu sasa. Alafu mimi nilikuwa natuma pesa nikijua mnaenda shule. Mbona na by the way, mbona mimi natuma pesa nikijua nawatumia pesa ya kwenda uni? Tena shida ilikuwa nini surely? Juu nilikuja na mnakaa ni kama wenye hamsomi.
Alma alisema hizi tulipia shule na hakuna baba wa kupenda.
Hapana. Alma nini? Alma sasa unajua wana control na daddy. Daddy akisema kitu kwa hiyo nyumba tunafanya. So venye pesa iliingia, hata pesa ikiingia Alma akitumia pesa, hiyo pesa inaenda direct kwa account ya daddy. So yeye ndiye anatucontrol. Yani yeye ndio controller.
So inamaanisha Alma, mimi nilikuwa natuma pesa upeleke sister zako shule, naona hiyo pesa mnatumia mnajibamba nazo, si ndio?
Kai.
Eh?
Alma, ai. Sasa wacha niwaulize.
Hapana.
Hii panti mnakaanga nayo. Sasa mmevaa hizo panti ama mmefanya nini?
Sasa unaona sasa venye huyu alikuja kutoka ushago. Sasa kila kitu ilikuwa huko. Sasa venye alitufukuza, tulitoka tukaacha kila kitu huko. So sasa hatujavaa. Na then sasa daddy anaogopa.
Hata siwezi wapata.
Juu sasa ni kama watu wameanza kujua jua. Sasa anaogopa what next. So hatujavalisha.
Sasa mlikuwa mnavaa hiyo kitu. Ni ilikuwanga kubwa ama ni kadogo tu lakini ama ilikuwanga aje?
Ni kitu kana kushika, yani unasikia tu kwa discomfortable tu. Juu hata sasa, so ukisikia kwa discomfortable ukitumwa mbali utarudi ndio uweze kutoa hiyo kitu iko uncomfortable kwako.
Na si ati ni ngozi ya ng'ombe imeshonwa na nguo. Ni unajua venye ngozi ya ng'ombe tu inakaa, as in nikaa tu imetolewa kwa ng'ombe ikakaushwa alafu ikashonwa. Yeah, so it was very very uncomfortable.
But sasa hiyo ni anawavalisha ile time mnaenda kama ni karibu to place kama duka ama wapi?
Kama tunaenda kwa duka ama tunaenda for example tunaenda kwa supermarket or something ama tunaenda shopping, anatuvalisha then tukirudi kwa nyumba anatoa.
Anafungua. Sasa wewe ndiye anabaki na key.
Yeye ndo anabaki na key na kifuli na hizo panti yeye ndo pia alikuwa anaweka kwa room yake. Kila kitu yeye alikuwa anaweka.
Kusema kweli nisipate hizo ngozi zenu kwa nyumba yangu huko. Hizo vitu hata nafai sijui niende nichukue tu hizo vitu nipeleke police station, hii maneno sijui tumalizie police station. Surely ngozi tena, ai, huyu mzee ni mchawi.
Sasa mbona alikuwa anawafunga?
Huyu mzee ni mchawi.
Alikuwa anatufunga juu alikuwa anasema sitaki mkuwe na wanaume wengine huko nje. Mimi ni mimi, mnafaa kunipenda peke yangu. Mnaona venye mimi napendana na Alma, hivyo ndio nyinyi mnafaa kuwa mkipendana na mimi. Mimi ndo baba yenyu na nimewaambia hizi mwili ni zenyu. Anatufunga. Sasa unapata hadi na akipata for example umejaribu kwenda kuvunja or something, there's a time nilijaribu, ye na Alma walinitandika, so you have nothing to do juu hapo ndo home, unarudi home at the end of the day. So you have no other option, ni either hapo ama hapo. So hata si hatujui kwa nini walikuwa wanafanya hivyo.
But me to be honest, naweza sema kitu. Mi hizi vitu zote zimekuwa zikihappen, nimekuwa nikifanya, mi nimekuwa nikiwa like nimekuwa nikiwa forced kufanya, si kupenda. Like that's why unasikia huyu na huyu wanasema inafika at a point like inakaa ni kama niko controlled, unaona?
Hebu nikuulize. Inamaanisha kama uko force. Sasa inamaanisha mimi pia ningetaka ku break virginity ningekuforce. Hiyo ndio kitu najaribu kuweka. Juu baba yako unasema ni kama alikuwa na waforce sijui nini.
What is going on?
So inamaanisha mimi pia ningejua hii kitu mapema ningekuforce. Juu ulikuwa unaniambia uko virgin. Sasa mimi nilitaka iende polepole juu nakupenda. Lakini kumaanisha wewe unapenda vitu za force.
Si ati napenda vitu za force.
Wewe ulikuwa unajuanga wale walikuwa wanavaanga hizo panti za ngozi.
Yeah, nilikuwa najua, but sasa nilikuwa nimeambiwa ni tuwafanyie hivyo, tuwavalishe hivyo na nisiseme. Like nilikuwa nimeambiwa tu ikue, nilikuwa nimeambiwa na my dad like ikue tu kwa sisi wenyewe, hiyo story isitoke nje.
Na nani?
That's why tukienda na wao hawakuwa wanavaa, but wao wakienda peke yao walikuwa wanaenda na wanakuja, but mi niliambiwa tu nisiseme. Sasa mi nikanyamaza.
Sasa kama umeenda, Sasa kama umeenda place, umesikia kuenda haja. Unafanya aje na hiyo na una hiyo key ya kufungua kwa padlock yenye mzee alikuwa anawafunga kwa ngozi, kwa hiyo panti ya ngozi?
Unavumilia tu, nakwambia huyu mzee hiyo ilikuwa like a hell kwa hiyo nyumba. Kukaa kwa hiyo nyumba ilikuwa like ni kama tu I think kama tu police station tu fulani tulikuwa tumewekwa. Sasa huko nje usikie kwenda haja, unajivumilia jameni. Hata kuna siku nimejimess juu sina option. Unavumilia.
Ama unarudi haraka ama anawafunga hivyo ndio ifanye urudi haraka ukisikia kwenda haja.
Ndio fanye urudi haraka ndio tuendelee na hii mambo. So je, hiyo nyumba kila siku ilikuwa tu mdinya no. Tuko na option.
Kila saa kila saa, as in,
Sasa
Na mmekapitia.
hakuna, siwezi sema hakuna usiku imepita kama tujaenda kwa room ya Alma ama ya Daddy. Ilikuwa either room ya Alma ama kwa hii nyumba ingine room ya Daddy.
Na kwanza alikuwa anafurahia kama unanyesha. Kama unanyesha ndio alikuwa anafurahia, anasema hiyo ndio tamu. Yeye anaswim, ati anasema anataka kuswim ndani ya damu. So tuko na option.
Aya, anawakula mkinyesha.
Tuko na option.
Kai.
surely sasa. Unaona mimi kusema ukweli, Msafiree, mimi kitu sielewi sasa kuhusu hii familia. Kama imefika hapa hata na regret sana. Juu nimespend sana kwa hii familia. Na huyu mzee tabia yake hii mimi sioni kama nitamaliza na yeye mzuri.
Mi nataka tu hao watu wote, hata si mzee peke yake, hao watu wote mimi ni sanjua hao ni magaidi. Haina haja nikudanganya, hao ni magaidi wote. Mi nichukue wewe, hata kama ni wewe shwali, wewe utakubali aje wanakuwekea hiyo kitu? Umeshakuwa mtu mkubwa bado unakubali wakuwekee panti ya ngozi, unakubali tu unatembea nayo, kusema kweli hata kama umerogwa.
Na sasa na nguo kama hiyo unaweza vaa na hiyo pandi ya ngozi?
Dadi alikuwa ametubuyia vitu zinakaa dera au these baggy dresses. Unajua hizi baggy dresses? Anatubuyia hizo baggy dresses, unapata many places tukienda tunavaa hizo baggy dresses. Lakini wakumbuka tukienda na wao hatutavaa hizo, wataacha tuvae tukaa wasichana juu hatuvalishwi hizo panti. Sasa ile si tunatoka peke yetu ndo lazima tuvae hizo baggy dresses.
So mkitoka peke yenu place yenye amuendi mbali ama mnaenda mbali?
Tukitoka peke yetu haupewi ruhusa ya kwenda mbali na hiyo panti. As in uko detained hapo, like hauwezi enda mbali. Unapata ukienda safari, hauwezi enda safari kabisa. Ati unasema unaenda kubuy nguo siku mzima, hauwezi. The most ungekaa nje ya nyumba ni 1 hour. The most juu sasa after hiyo 1 hour utasikia kwenda haja. Na unapata ukitoka, kabla utoke, dadi anakulazimisha ukunywe chai. Anakuambia kunywa chai, unataka kuenda huko nje useme sikupei chakula, ama Alma anasema hivyo.
Sasa kunywa chai ndio ukienda mahali urudi haraka.
Eh, juu sasa utasikia kwenda washroom. Lazima uende urudi haraka sasa because of that. So unapata tumekazwa, tumekazwa, unapata hadi kuna time karibu hata bowel ziharibike. Juu yenyewe unaenda, for example, ukirudi unapatana na jam, what will you do? Na umekazwa, unarudi home juu umekazwa. Tulikuwa tunajipata tuko kwa fix, as in yeah, that place was you have helped us, thank you.
Mi bro, sitaki nikufiche. Hii familia ni familia imechanganyikiwa kidogo. Kuna kitu inaendelea kwa hii familia. Ndio ifike kila mtu ako, yani wako complicated wote, wako complicated. So mimi kusema kweli, mzee pia anaweza ongea. Mimi naangalia tu vizuri, mzee ndiye ako behind all this. Yeye anajua sababu ya hii kila kitu imekaa hivi, hawa wasichana wanajifanya hivi, ni yeye mwenyewe anajua. Juu yeye ndiye amewakuza. Nimemweka kwangu. Huyo mzee nikikwambia alikuja kwangu kama amekonda, hauwezi amini. Mifupa ulikuwa unaweza hesabu, hata kama amevaa nguo hivi, mbavu unaweza hesabu. Ujue hii side ndio alitoa moja, hii side zimebaki nne. Lakini sasa ukimwangalia, hiyo kunaona amenona ni kwangu. So bro, mimi sitaki nikudanganye, hii familia bado tuko na kazi nayo kabisa. Mimi siwachilii hivi mpaka nijue mwanzo na mwisho.
Mimi nasema oh, basi mmekapitia na huyu baba yenu.
Tumekapitia. So na imagine ukinyesha na bado anakudinya ukinyesha. Like tumekapitia, like sasa tulikuwa tunavumilia juu hakuna place unaweza enda. Unataka chakula, unataka manguo, unataka place ya kuishi. Hakuna place ingine ungeenda. Na sijui auntie, sijui kama niko na makazi huko nje. Mimi hata sijui. Dadi yani alituweka like ni kama yeye ndiye anatuown. Ile like ni kama hataki tuende huko nje sana, hataki tuende involve na watu. So tulikuwa tu unaona yani ni kama kitu tushazoea yani. Hatukuwa na option ya kufanya. Juu sasa imagine kuanzia primary hadi saa hii. Kwa tushazoea sisi.
So hii mambo ya pandi ilianza ile time mlianza kuishi pamoja mpaka na mzae sasa.
Ile time tulimaliza high school.
Mumaliza Oh.
Tukakuja sasa after huyo ameoa akaenda majuu, sasa tulihamia huko kwa kina Alma. Sasa dadi wakiwa na Alma wakaanza kudiscuss ati aoni ni vizuri tukaenda huko nje. Sasa juu tumemaliza shule, tutaanza kupatana na vijana huko nje. So akakuja yeye na huyo mama na huyo Alma wakakuja na hiyo option Ya kutengeneza hiyo panty.
Ya kutengeneza hiyo pandi yangu. Na hiyo gwari gwari ama kuna venye imeundwa?
Kuna venye mama anaitengeneza tu, mimi hata sijui, like ni kama tu
Iko na ka?
Unaona huku venye si ngozi na katango hivi. Huku kwa kona amezikunja, hajaweka kitu ndani, amekuna tu huku kwa konja, amekuzikunja kunja hivi. Na ni kazi zimegongelewa.
So ukitaka kama ni kuenda haja, lazima sasa ukuwe na kiu, funga yako kakufuli ni kadogo.
Eh, ni kadogo, unapata ni zip alafu kafuli kamefungiwa hapo.
Sasa hiyo ni pandia na watengeneze ndio msilale na mwanaume mwingine. Na ukienda uharibu hiyo kufuli ulale na mtu.
Hata unajua huwezi enda kwa wenyewe hivyo, lazima utarudi home. All in all.
Na hivi vitu yote nilikuwanga naongea na nyinyi, mbona mko mnaniambia hata mimi mwenyewe? Na nilikuwa naongea na nyinyi.
Walisema wewe si part ya familia.
Na sasa
Alma akishamaliza kukutumia, ukirudi huku atakuua, alafu wachukue mali yako juu yeye ndo bibi yako. So, tulijua hakuna mali.
Na sasa mbona mlikuwa mnaniitisha pesa ya shule?
Ni Alma alisema tukuitishe, sasa hatukuwa na option.
Na surely nilikuwa nawauliza kwa simu, kama uko na any secret, si uniambie tu juu hapo mali nyinyi ndio mmekaa. Kama unaona kuna kitu naenda mess up mniambie. Ah, tuko tu sawa. Ah, kumbe mnafurahia tu mkichapo.
Hatukuwa tunafurahia, hatukuwa na option.
Mi familia iko complicated kwangu bwana. Mimi hapa.
So hizo pande zangu za hizi ziko kwa nyumba ya huyu?
Ziko kwa nyumba ya huyu, kwa room ya dadi. Na kifuli ziko huko kila kitu.
Hiyo hata ni
Ya kufuli si mzito.
Si mzito, ni kale kadogo kabisa. Kale kadogo kabisa.
Mimi sijaiona hizo pande za ngozi. Alma. Wewe ndio mlipiga deal na mzae mfungia hizo pande za ngozi mlikuwa mnawapea.
Hivyo ndo alikuwa ameniambia. Hizi vitu zote like yeye ndo alikuwa anasimamia kila kitu. Mimi akiniambia kitu nifanye nilikuwa nafanya. Juu mimi nilikuwa naogopa juu alisema siku yenye nitakuja kusema hii mambo yote yenye ina happen like kila bwanangu hizi pesa anakuanga nazo hata ikuwa nazo tutakuwa maskini na yeye akienda mali ataenda tutaimpata. So mi hivyo ndo venye alini threaten, actually alini threaten. So mi pia sikuwa na other option, nilikuwa na follow chenye alikuwa anasema.
Mbona huko unafunga hiyo panti ya ngozi?
Sasa juu mi alikuwa ananiamini sana, alikuwa anajua juu mi ndo nakuanga naye karibu ama kila saa alikuwa anajua mi siwezi lala na mwanaume mwingine huko nje. That's why.
Kumbe tabia zake za kijingajinga hizi ndio zilifanya hata labda bibi yake akaenda. Unaona sasa amekuja kucontrol ndoa ya mtoto wake na yake imemshinda. Unaona venye wazazi wengine wao wana behave. Anakuja kucontrol ndoa ya mtoto wake na yake imemshinda. Mpaka unaona sasa ameshaharibu ndoa ya mtoto wake. Juu hapa automatically hapa kuna relationship tena.
Ndoa pekee ameharibu, hata si ametuharibu. Ametuharibu hadi huku nyuma.
Sasa si unaona?
Hata sasa hata si hatujui katutolewa. As in sasa hii hatujui maisha yetu inaenda wapi.
Hata sijui kama anaweza beba mimba tena. Juu mimba zenye nimetoa. So sijui kama anaweza beba mimba tena.
Na sasa huyu virgin naye wewe sasa wewe inamaanisha umetoa excess. Kama hawa peke yao ndio na wao wameanza juzi. Wewe ndio mwanzilishi, founder mwenyewe. A virgin. Ai, mimi hapa.
But sasa ndio jambo health wise mko sawa juu huyu alikuwa na provide nini? Mjai kosa chakula tangu muenda kwa huyu jamaa, sio?
Hatujai kosa chakula.
Mnakula vizuri.
Tunakula vizuri.
Mnavaa pia manguo nini?
Tunavaa, tunafanya nini? Tulikuwa tunakaa tumeshapoa.
Lakini ukitoka kwenda mahali lazima uvae ile nguo iko na bagi bagi.
Lazima sasa ufuate rules kwa hiyo nyumba ukitoka. Lazima sasa ungefanya kenye kimeambiwa ndio ufanye. Na usipofanya hivyo hiyo ni vita. Usipofanya hivyo hiyo ni vita. Na usipofanya hivyo ama na nini anakudinya na nguvu huko nyuma. Sasa unaumia tu.
Sasa unajua mimi nilikuwa nadhani hiyo pandi ya ngozi mnafungwa ukienda safari ndefu. Kumbe kama ni safari ndefu mnaenda na yeye. So hizi za duka nini kama ni mboga ndiye anawafunga ndio msipate kaboi. Na usikiaje urudi haraka kwa nyumba kufungue. Wa.
Huyu mzee ni mchawi.
Kitu kaa hiyo.
Huyo mzee ni mchawi. Huyo mzee anafaa afungwe tu hata. Huyo mzee anafaa afungwe. Sasa ndio ufike hivi unafanyia watoto wako wenyewe, unafanyia kitu kama hii kitu ya ujinga. Mi
Alma, wewe unajua shida yako ni nitaka kusema ukweli.
Sasa shida mi nilikuwa threatened, niliogopa. So ukiambiwa that sijui familia yako itaenda chini nini na hujaipitia like life kama hiyo utafanya nini? Si utanyamaza. Sasa mi nilikuwa tu nafuata chenye alikuwa anasema. Juu mi sasa nilikuwa nafikiria sasa kwanza kuishi maisha yenye mi like yenye like kwanza kuishi mali hakuna pesa like venye tu venye bwanangu venye aliniacha. Sasa nilikuwa naona tu nitakuwa stressed up na sitakaa life like nitateseka. Sasa mimi sikutaka hivyo, so mi alini threaten, sikuwa na otherwise.
So kwa sure baba yenu, nani anaweza ita baba yenu akuja hapa?
Alma tu ndiye anaweza muita, hao ndio wanaelewananga.
Unaweza ita huyo baba yenu akuja hapa?
Yeah.
Unaweza muita?
Yeah, but sasa unajua yeye, tunajua tu tangu my husband akuje.
Your husband. Mi usiniite husband sahi bro. Wewe ni achana ni Hapana, usiniite husband tena.
Nakwambia sikupenda.
Manze hii familia iko na mambo mingi.
Mi kitu tufanye, mi kitu naomba tu ni moja. Bora siambie baba yao ati tunamuita shughuli nyingine hapa. Amuite tu amwambie wanataka kuongea wenyewe.
Yeah, hivyo yeye nilikuwa nataka kusema juu nikimwambia ati tuko si haezi kuja, mimi namjua juu aliniambia siku yenye utakuja kusema hivyo, wewe utaona tu chenye kitakuwa penia.
Lakini huyo mzee anapenda vurugu. Anapenda tu vurugu tu. Mimi hata sijui kama ni babangu.
So mmekapitia.
Na tunafanana na ni babangu na tunafanana na yeye lakini anatutesa bado.
Kenye imeshtua, Kenye imenishtua ni hizo bandi za ngozi mna
Kuongezea hata hatuna mama.
bandi za bro, surely ngozi.
Kufuli.
Ngozi surely. Alafu unatembea tu pia.
Sasa unajua walikuwa wanaenda hivyo juu hakuna option.
Inabidi mzee atafutwe.
Yeah?
Itabidi mzee atafutwe.
Mambo ni mengi hapa.
Mzee atueleze hii ngozi hii ali invent aje. Inamaanisha hata labda Inamaanisha hata labda bibi yake pia alikuwa anavalishwa hiyo ngozi.
wake wenye amezaa.
Mzee akitoka akienda shughuli zingine nje anawacha bibi yake kama amemfunga hiyo ngozi. Labda hata ndio ilifanya bibi yake. Inamaanisha yani kuna tu story mingi kuhusu mzee.
Haina haja nikudanganye.
So hiyo key nyinyi mlikuwa mnajua mahali mzee anaweka kuwafunga hiyo ngozi na ako kakufuli?
Alma pekee ndo alikuwa anajua mahali ziko. Ama saa zingine unapata dadi anatembea nazo.
But mkiwa kwa nyumba mko tu hivyo.
Tukiwa kwa nyumba tuko tu hivyo hadi unapata saa zingine dadi anasema mnashinda kwa nyumba mmevaa nguo kwa nini? Toeni nguo mkae hivyo.
Ndio kwa sababu mlikuwa tu mnakaa na towel mkifanyiana massage. Kumbe kwa nyumba mvaangi nguo. Na nimeishi nikituma pesa ya nguo. Kumbe pesa natuma ya nguo ni kununua towels. So inamaanisha bro, kuna shida hapa mahali. Kuna shida, si siri. Tutafute tu mzee.
Hata mzee, hebu ita mzee yako hapa.
Sawa.